Mbinu tunazozitumia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa hizi mvua kubwa za El Nino kwa wakulima wetu ni nyingi, lakini kwanza tunataka wafate maelekezo yanayotolewa na mamlaka ya hali ya hewa, kufuatilia vipindi vya hali ya hewa, pia na mamlaka ya maafa. Hawa wanakuwa wanatoa taarifa za kila baada ya muda. Lakini kwa sisi kwa wakulima huwa tunawapa mbinu mbadala kama vile kutumia dawa kwa usahihi, dawa gani inatumika kwa muda ule, au kutumia mimea ya inayostahili au inayostahimili kwa muda ule, au mazao yanayostahimili kwa muda ule. Pia ni kutumia ile mitego ya, kwa sababu siku ile mara nyingi ile inakuwa ni wadudu wengi wanakuwa wanazaliwa, kwa hiyo tunatumia mitego ile ya kuwanasa wale wadudu. Hata hivyo, baada ya matumizi hayo tunawapa mbinu nyingine za wao za kutumia kama kilimo mbadala ya kutumia kwenye manini tunaita ma greenhouse, ili kupunguza zile athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mvua zile kwenye manini yale ma greenhouse inakuwa ni nzuri kwa muda ule, lakini sana ni hiyo kutumia dawa stahili, miti au mazao stahili, pamoja na kutumia kilimo cha kisasa ambacho kinaendana na mabadiliko ya tabia nchi.